Yaani mawahabi wao wanachokipenda hasa ni ile vurugu na kukataza kataza, kulembea lembea, huyo mushrik, bid'a. Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita ansar sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na mayahudi haina tofauti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na sehemu ya pili ya majawabu yetu kwa kijana huyu asiyekuwa na maarifa, mkufurishaji mkubwa, takfiriyun kharijiyun wahabiyun. Allah amuongoze katika njia ya sawasawa. Tunampa wasifu hizi kwa sababu ni kwa mujibu wa vigezo ambavyo amevitaja yeye mwenyewe, na hivyo vigezo amevitimiza, yuko navyo yeye mwenyewe Haji Upepo. Kwa hivyo yeye ndiyo wahabi mkubwa, kharijiyo, mkufurishaji mkubwa, na wala sio ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun. Kijana huyu anaonesha kwamba kitendo cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kusema kwamba kuzidisha zaidi ya ngazi tatu kwenye mimbar hiyo ni bid'a, kinalazimu kumtia dosari na kumtukana Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, na hilo jambo si kweli na wala si sawa sawa. Na kama ingalikuwa hivyo ndivyo ilivyo, basi wale maulama wa ahli sunnati wal jamaa waliotangulia akina Imam Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah na wengineo katika Hanabila waliosema kwamba kurefusha mimbari ni bid'a, wangaliambiwa tokea zamani kwamba wamemtukana Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, wangekosolewa katika hilo na wangalitiwa dosari, lakini halikupatikana hilo na maimamu waliyasema hayo. Sasa iweje leo ndio ije ionekane kwamba huko ni kumtukana Muawiya ibn Abi Sufyan? Kwa hiyo si sawa sawa hoja hiyo. Lakini tukienda kwa hoja yao hiyo, basi wao hawa kina Haji Upepo na masufi wote kwa ujumla al-Ashaira wana haki ya kuambiwa kwamba wao wanamkufurisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wote na wema waliotangulia, kwa hoja hiyo hiyo. Tumeelewana? Kwa sababu ukiitia dosari itikadi ambayo wanaiamini watu fulani, hali ya kuwa itikadi hiyo ndiyo itikadi aliyoifundisha Bwana Mtume, bali ndiyo itikadi aliyoifundisha Allah na ndiyo itikadi waliokuwa nayo masahaba, sawa? Kwa nini usiambiwe kwamba sasa wewe utakuwa umemtia dosari aliyefundisha itikadi hiyo? Kwa hiyo kwa hoja yao hiyo, basi wao watakuwa wametumbukia kwenye kosa kubwa zaidi kuliko hilo ambalo kwamba wanamnasibisha nalo Sheikh Al-Albani rahimahullah, japo si kweli kosa hilo. Tumeelewana? Tunayasema haya kwa sababu Haji Upepo huyu anawakufurisha hao wanawaita mawahabi, masalafi wote anasema ni washirikina.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita ansar sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na mayahudi haina tofauti,
ni makafiri. Kwa hapa hajasalimika yoyote, hajatoka Albani. Albani ni kafiri, ni mshirikina. Ibn Uthaymeen ni mshirikina, Ibn Baz ni mshirikina, Ibn Taymiyyah ni mshirikina, Al-Imam Adh-Dhahabi ni mshirikina. Sawa, kwa sababu anadai kwamba mawahabi au masalafi wana itikadi ya Mungu mtu, kwa hiyo hao wote ni washirikina. Naelewana vizuri? Sasa ukipekua kwa kina kabisa Itikadi hii walionayo Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun kaifundisha nani? Kwa uadilifu kabisa, kwa insaf, ukipekua vitabu vya hadithi, ukiangalia Qur'an, ukiangalia as-salafu salih kwa nukulu ambazo kwamba zimethibiti kwa wao, eh? Itikadi hii ikafundisha nani? Bila shaka utakuta kwamba itikadi hii kaifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio itikadi walioirithi masahaba na wema waliotangulia. Tumeelewana? Kwa hivyo basi, nyinyi mmeingia kwenye kosa kubwa zaidi, mnamkufurisha Bwana Mtume na mnawakufurisha masahaba wote na as-salafu salih wote mnawakufurisha. Ina maana kwenu nyinyi Mtume na masahaba na wema waliotangulia wote ni makafiri, kwa sababu mnaikufurisha itikadi ambayo ndiyo itikadi iliyofundishwa na wao. Tumeelewana? Ukirejea kwenye kitabu chenu Bwana Haji Upepo, Intabih Dinuka fi Khatar, ukurasa wa 35, shekhe wenu Alawiyul Yamani As-Sufiyul Ash'ari anasema fasualu bi aina la yuthbitu imanan wala yanfi kufran. Kuuliza swali aina, yuko wapi Allah, swali hili halithibitishi imani wala halikanushi ukafiri. Hapa anaikusudia ile kule kuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Tumeelewana? Kwa anasema kuuliza swala hili kwamba Allah yuko wapi, hili swali halithibitishi imani wala halikanushi ukafiri. Ukirejea katika Sahihu Muslim, sawa, bali katika Ar-Risala ya al-Imam Shafi'i, bali katika Al-Muwatta ya Imamu Malik rahimahullah, vitabu vyote vyenye kutegemewa vimeitaja hadithi ya jaria. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyeuliza, anamuuliza mjakazi, aina Allah, Allah yuko wapi? Na katika kisa ni kwamba mjakazi anaulizwa baada ya kuwa bosi wake Muawiya ibn al-Hakami as-Sulami anahitaji kujua kwamba je, amuache huru huyu ni muumini? Kwa Bwana Mtume ndiye alimuuliza ule jaria hali ya kuwa anataka abainikiwe kwamba ni muumini au si muumini. Kwa hiyo Mtume amuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Qalat fi samaa, Allah akasema yuko juu. Afwan, Mtume yule jaria akasema Allah yuko juu, yuko fi samaa. Bwana Mtume alisemaje baada ya hapo? I'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyo mjakazi. Kwa hivi alivyojibu tayari amethibitisha kwamba huyu ni muumini. Kwa swali la Bwana Mtume aina Allah, Allah yuko wapi, limethibitisha iman. Lakini masufi mnasema kwamba kuuliza aina Allah, swali hili halithibitishi imani wala ukafiri, wala halikatai ukafiri, halikanushi ukafiri. Je, kwa maneno haya tukisema kwamba nyinyi mmemtia dosari Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mmemtukana Bwana Mtume, mmemtia dosari, mtasemaje? Mtasemaje? Haya, akaendelea shekhe wenu akasema, walaqad kana i'tiqadu fir'auna anna rabba sayyidina Musa, walaqad kana i'tiqadu fir'auna anna rabba sayyidina Musa alayhi salamu fi samaa. Na kwa hakika ilikuwa itikadi ya Firaun ni kwamba Mola wa Musa yuko juu. Akaitaja na ile aya, kisha akasema falladhina yasaluna anillahi biain, wale wote ambao wanaulizia kuhusu Allah kwamba yuko wapi, wayaquluna biannahu fi samaa, na wakajibu kwamba yuko fi samaa, yuko juu, bidhatihi, yeye mwenyewe. Qudwatuhum fi ilmihim hadha Firaun, kiigizo chao katika elimu yao hii ni Firauni, wamemuiga Firauni. Tumeelewana? Sasa Bwana Haji Upepo, tukisema kwamba nyinyi masufi Hapa mnamtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mnajibu vipi hapa? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyeuliza swali, na riwaya ni sahiha, haina dosari hata chembe. Mtume ndiye aliuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Akajibiwa fi samaa, Allah yuko juu. Na Mtume akalipasisha jawabu hilo, akasema, akaonesha mwenye kusema Allah yuko juu huyo ni muumini. Tumeelewana? Kwa maana Mtume ndiye aliyefundisha itikadi hii kwamba Allah yuko juu, kwa sababu ameikubali itikadi hiyo na akasema hiyo ndiyo iman. Masufi mnasema hapana, mwenye kusema kwamba, mwenye kuuliza kwamba Allah yuko wapi alafu likatolewa jibu kwamba Allah fi samaa, huyo atakuwa amemuiga nani? Firaun. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuiga nani? Subhanallah. Sasa je, tuna makosa gani sisi tukisema kwamba masufi wanamtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masufi wanasema kwamba Mtume alimuiga Farao, Firaun. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo maana yake nyinyi kwa hoja yenu hiyo ndio mmeingia kwenye ukafiri zaidi kuliko hao mnaoita mawahabi. Sasa hebu oanisha hili jambo dogo tu la Imamu al-Albani rahimahullah na hili jambo la kwenu. Ni nani aliyobeba ukafiri? Tukienda kwa hoja yenu hiyo mbovu. Subhanallah. Kisha kijana huyu Bwana Haji Upepo, kijana asiyekuwa na maarifa, akawa anawatia dosari as-salafiyun ahlu sunnati wal jamaa, akasema mwenendo wa kulingania kwenye kundi hili ni mwenendo mbaya kupita kiasi. Yani ukilikuta jishekhe la kiwahabi linafurahia zaidi kumkufurisha mtu.
Na mara nyingi nilishaeleza mwenendo wa uwasilishaji wa taaluma, mwenendo wa kulingania, mwenendo wa kutoa fatwa kwenye kundi hili ni mwenendo mbaya kupita kiasi. Yaani ukilikuta jishekhe la kiwahabi linafurahia zaidi kumkufurisha mtu.
Bwana Haji Upepo, wewe ndio wahabi mkubwa, kwa sababu uishasema kwamba masalafi mawahabi wote ni washirikina.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita ansar sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Tumeelewana? Kwa hiyo hili jishekhe la kiwahabi ambalo kwamba linafurahia kumkufurisha mtu si mwingine isipokuwa ni wewe. Wewe ndio hilo jishekhe la kiwahabi. Jisikilize mwenyewe. Subhanallah. Kisha akasema, yani mawahabi wao wanachokipenda hasa ni ile vurugu na kukataza kataza, kurembea rembea, huyo mushrik bid'a.
Yani mawahabi wao wanachokipenda hasa ni ile vurugu na kukataza kataza, kulembea lembea, huyo mushrik bid'a.
Hii ni sifa yako Bwana Haji Upepo, sifa hii ni ya kwako wewe sasa, sawa? Wewe ndio wahabi, wala si ahlu sunna wal jamaa, wala si masalafi. Wewe ndio wahabi, maana wewe ndio mwenye kurembea rembea na kutukana watu, kuwakufurisha watu pasina kuzingatia misingi ya kisheria.
Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita salafia, hawa sio wanaojiita ansar sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Kama unavyojielezea mwenyewe, unavyosema wazi kabisa kwamba mawahabi, masalafi wote ni washirikina. Na mwisho akasema, na hao wanaosimangwa hivyo Ni watu wa dini, watu ambao wana elimu, ni watu ambao wako katika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa.
Na hao wanaosimangwa hivyo ni watu wa dini, watu ambao wana ilmu, ni watu ambao wako katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa.
Kwani hao ambao wewe unawasimanga Haji Upepo, hao unaowakufurisha ukasema kwamba hao ni washirikina, hawa wapuuzi hawa wanaojiita salafia wote ni washirikina, eh? Hawana elimu hao, sio maulama, sio wao, si watu wa dini, wao si watu walio katika manhaji ya ahli sunnah wal jamaa. Sasa wahabi ni wewe, wahabi ni wewe, wala sio ahli sunnah wal jamaa. Wewe ndio wahabi mkubwa kabisa. Na kama wewe unasema kwamba as-salafiyun hawapo katika manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, mbona wajificha sasa? Ukijibiwa wanajificha huko kwenye mapori. Njoo ujibu sasa, uoneshe kwamba itikadi ya masalafi sio itikadi ya ahli sunna, sio itikadi ya mtume na masahaba na wewe waliotangulia. Mbona wakimbia kujificha? Kwa hiyo wahabi mkubwa ni wewe, na wewe umetimiza alama zote za kuwa wewe ni wahabi ambazo kwamba umezitaja. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.